Yaani wewe unajifanya unanipenda kumbe una mambo yako. Kama ulikuwa na mambo yako kwa nini umenileta pale?
Hapana Agata. Agata, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Ni urafiki tu.
Wewe mwanaume, mbona una tamaa sana ya moyo wewe? Kwa nini uliziki? Au sikutoshelezi? Sema basi, niambie ili nijue, usinicheleweshe muda wangu mimi.
Agata. Agata, naomba basi unisamehe. Twende tukakae.
Niache.
Alikuja na mabegi, perfume yake ikajaza room. Akacheka na mama jikoni, macho yangu yakakosa heshima. Aliuliza, kaka, charger yako iko wapi? Nikajifanya busy kwa simu, lakini nafsi nanong'ona ndani, huyu ni marufuku, roho imezimika. Mimba ya shemeji, ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji, ai, nipe nguvu nijikate tamaa, asije akabeba siri zangu, tumbo na lawama zikinita usiku.
Samahani sana dadangu. Mambo vipi?
Poa.
Yaani unajua wewe bwana sijui ukoje. Ukishaona tu mimi nafanya kazi basi ndo unakuja na unataka kukaa hapo hapo. Hivi hujui kama mimi unanivuruga ukikaa na mimi kwa staili kama hii?
Uhuru wa nini jamani? Kwa mimi niache kukulalia eti kwamba unakosa uhuru.
Ah, tatizo sio hilo. Yaani tatizo unajua nakosa nguvu ya kufanya kazi unajua. Yaani hapa akili yangu yote unaiteka wewe tu hapa.
Lakini maongo kazi sitafanya hata usiku. Ukishamaliza kula, tumalizie mambo yako ukiwa chumbani.
Ah. Sawa bwana eh. Haya niambie.
Nikwambie nini maongo?
Ah.
Zaidi ya kuombea na kupenda tu.
Acha maneno yako bwana. Unajifanya unanipenda wakati kazini nikienda nenda peke yangu.
Si utaki?
Hata hivyo sitaki kweli, maana una wivu sana.
Asante maongo.
Ila nakupenda sana mke wangu unajua. Ndio maana nikiwa na wewe yani kiukweli nashindwa kufanya kitu kingine chochote kile.
Lakini ni kweli maongo naona.
Samahani sana dadangu, mimi nimekusimamisha hapa, nina shida ya namba yako.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufuatilia wadada na kuomba namba za simu, si ndio?
Hapana dadangu, unajua ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye una muonekano kiasi kwamba mwanaume yote ambaye utakutana naye ni lazima ataki kuwa karibu na wewe. Hivyo basi nikaona nikuombe namba ya simu kwa ajili ya kufanya mawasiliano na wewe. Nakuomba please, nisaidie namba yako.
Wewe niambie unachotaka kuniambia, sio mpaka nikupe namba yangu ya simu, maana haitokusaidia chochote.
Usihofie kukusumbua wala sitokusumbua. Nitapiga simu pale utaponipa muda wako wa kupigiwa simu. Mimi najua mimi wewe una mambo yako mengine, Na mimi nilikuwa na safari zangu, lakini nimeacha safari zangu na nimekuja mpaka hapa, nimekusimamisha. Yote ni kwa sababu tu nina uhitaji mkubwa na wewe. Please, nakuomba dada yangu, nisaidie tu namba za simu, hata usijali, niamini, siwezi kukusumbua.
Jioni tumebaki sebuleni, movie nacheza, akili ziko mbali,
Wow, asante. Ah, jina ni save nani? Oh, Vanilla.
vidole vinagusa remote pamoja, kuna umeme naficha kwa kikohozi. Anasema we ni kama kaka yangu, maneno yake yananikata ulimi, jasho laini shingoni, najisemea sasa nitoroke wapi? Mimba ya shemeji, ai, ikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji.
Vipi?
Poa.
Sema nakutafuta ndani sijakuona sebuleni. Wewe umekaa huko nje mwenyewe.
Ni kweli mume wangu, nimeamua kuja kukaa huko nje kidogo nipunge upepo.
Na mbona unakula limao? Nini shida?
Yaani leo nimeamka sijisikii vizuri, midomo michungu. Kwa hiyo nikaamua kidogo nijichangamshe hapa.
Tango, umenikosea na unazidi kunikosea. Unaonyesha kiasi gani unavyonidharau. Hivi wewe wakunileta sehemu kama hii, unanichukuliaje mimi? Kwa unanidharau Tango? Unanidharau kiasi hichi Tango?
Agata, hivi unatambua uwepo wangu kwako? Yaani vyote hivi nazungumza kwa sababu ya mapenzi yangu juu yako. Nateseka sana kwa ajili yako. Agata, ni kitu gani ambacho nimekukosea mpaka nashindwa kusameheka? Kama mwanadamu, mimi nimekukosea na nishalitambua kosa langu. Naomba unisamehe Agata. Ni vitu ambavyo vinazungumzika tu. Kama nimekuleta mahali hapa ambapo nahisi kwako sio sahihi, lakini nimeona kama ni sahihi kuzungumza mimi na wewe. Agata, nateseka sana kwa ajili yako. Nayafanya yote haya kwa sababu ya upendo wangu kwako, sio kingine.
Tango, mbona unanidharau kiasi hichi? Au ni upendo wangu kwako ndio maana unanidharau? Kwa hiyo kukupenda kwangu ndio imekuwa kosa, si ndio?
Sio kosa Agata, lakini nina uwezo wa kukufumba kitu kilichokuwa moyoni mwangu kama sijakipenda, ila nitashindwa kufumba moyo wangu kwa kile nilichokipenda. Mimi popote pale mimi nasimama kuzungumzia hisia zangu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu.
Nimekuwa ghafla hivi.
Hata sijajua jana nimeshinda tu vizuri. Nashangaa nimeamka asubuhi nikawa nahisi kuchoka choka, kichwa kinaniuma, yaani nikakosa hata ladha ya kula.
Kwa ladha ya kula sasa umeona limao ndio yenye ladha ya kula kweli?
Mdomo mchungu.
Haya, lakini sasa mbona asubuhi nilikuomba pia uniwekee maji hata kuoga kimya. Yaani hivyo mpaka nimeweka mwenyewe mzima. Yaani sikuelewi kiufupi. Kiukweli hauko sawa.
Ni kweli mume wangu, yaani leo siko sawa kabisa. Yaani huwezi amini hata chakula cha mchana sijakula.
Sawa, sasa kama ni hivyo, kwani tusiende hospitali tu moja kwa moja ili ukapime uone nini kinachosumbua?
Au nimekosea kwa kupenda? Unatambua na kupenda, na nimekuita hapa kwa sababu ya kuweza kukuomba msamaha kwa kile ambacho nilichokukosea, sio kitu kingine.
Tango, najua kama kweli wewe unanipenda, tena unanipenda sio kwa dhati, lakini naona kama unadharau siku hizi. Kwa sababu gani?
Niko chini ya miguu yako na uhitaji msamaha wako.
Ni hisia tu zinanisukuma zilizo ndani ya moyo wangu, sio kitu kingine. Agata, wewe ni mwanamke pekee katika maisha yangu, ni mwanamke ambaye upo ndani ya moyo wangu. Siwezi kuishi mbali na wewe, ndio maana niko tayari, yani dunia iniangalie, walimwengu wanitizame jinsi ninavyoumia juu yako. Ndio maana nimekusimamisha mahali popote pale. Naomba msamaha wako. Nakupenda, nakuhitaji, siwezi kuishi bila ya wewe. Na nazungumza kwa kinywa changu, sintoweza kurudia Agata. Nakupenda, nakupenda Agata.
Sawa, sio mbaya. Itakuwa vizuri.
Sawa. Basi acha mimi nijiandae.
Tena mimi nikajiandae.
Sasa wewe kwani hapo kuna ubaya gani hapo ulipo? Kuna shida gani hapa? Tunaenda tu mara moja na tunarudi.
Nipe nguvu nijikate tamaa, asije kabeba siri zangu, tumbo na lawama zikiniita usiku. Kaka kutoka safari
Lakini Tango, unajua umenikosea sana. Yaani ni kitendo cha aibu hicho, yaani sijui niongee vipi, yaani inaniuma sana, iliniuma na bado inaniuma sana.
Natambua nimekukosea, lakini nimeitambua kosa langu, kwa hiyo sina haki ya kusamehewa. Nakuomba Agata,
Unasema kweli?
nakuahidi Agata, nakuahidi mbele ya macho ya watu, nakuahidi Agata, sintoweza kurudia kosa, nakuahidi. Naomba unisamehe, lakini tambua wewe ni mwanamke muhimu katika maisha yangu, ni chaguo la moyo wangu. Nakupenda Agata.
Sasa unaongea hapa afu baadaye yanajirudia hayo hayo. Usiwe kama mtoto bwana, ushakuwa mtu mzima. Mimi sipendi.
Siwezi kurudia, nakuahidi.
Kweli.
Nakuahidi siwezi kurudia.
Nakupenda Tango.
Umenisamehe. Umenisamehe.
Okay, nimekusamehe lakini sitaki urudie tena mambo hayo yasijirudie. Yasijirudie, sio unacheka.
Umenisamehe kweli. Nakupenda sana Agata.
Nakupenda pia.
Kweli Agata, nafanya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako, sio kitu kingine, ni hisia zinazonisukuma. Nashukuru kwa kuweza kunipa msamaha wako. Nashukuru, nakupenda sana.
anabeba zawadi, mimi nabeba siri moyoni, moyo mzito. Namuombea kijacho chake, isiwe roho yangu kwenye hiyo mimba, mimba ya shemeji.